Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujuda kama wajaba lahu as-sujuda wa faddala minhu kulla mawjud المتقدم بصفة الجلال والجلال صفاته السميع البصير المجزئ بكل ما تصورون به. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana tena kwa mara nyingine katika darasa yetu adhim, darasa ya tafsirul ahlami, tafsiri za ndoto. Kabla sijaingia ndani katika kuzitolea ufafanuzi baadhi ya ndoto, kwanza tuzungumzie umuhimu wa ndoto. Maanake mtu anapofahamu umuhimu wa jambo ndipo pale atakapokuwa ana umuhimu wa kulifuatilia, atakapoona umuhimu wa kulifuatilia. Katika kuelezea umuhimu wa ndoto, tutaanza na hadithi sahihi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadithi ambayo ameikharij Imamu Bukhari katika kitabu chake As-Sahih katika nambari 6983. Hii ni hadithi sahihi kwa sababu tunaambiwa asahul kutubi almusannafa, vitabu ambavyo ni sahihi kuliko vitabu vyote vilivyotungwa ni Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim. Kwa hiyo unapoikuta hadithi iko katika Sahihu al-Bukhari, basi jua kwamba hadithi hiyo moja kwa moja ni sahihi. Imamu Bukhari anapokea hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni sahabiyul jalil, ni sahaba mtukufu. Tena ni sahaba ambaye alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe anasema fama qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'alta au li shay'in taraktuhu lima tarakta, au kama qala. Asema hajawahi kuniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo ambalo mimi nimelifanya akaniambia kwa nini umefanya, au kwa jambo ambalo nimeliacha kwa nini umeacha. Kwa yaonesha kwamba Anas ibn Malik alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Imamu Bukhari anatupokelea hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ar-ru'ya al-hasanatu min ar-rajuli salihi, ndoto nzuri inayotoka kwa mtu mwema, juz'un min 46 juz'a min an-nubuwa, ni sehemu 46 ya utume. Bado unadharau ndoto? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujuza, yani ndoto nzuri iliyotoka kwa mtu aliyokuwa mwema ni sehemu 46 za utume. Kwa hiyo ndoto si jambo la kupuuza, ndoto si jambo la kudharau, kwa sababu inakwenda katika daraja kama vile ya wahai. Lakini kwa upande wa ndoto tunasema ni bushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ufafanuzi wa hadithi hiyo ya kwanza, tunakutana na hadithi nyingine alladhi akhrajahu Muslim. Hii ni hadithi ambayo ameikharij Imamu Muslim katika kitabu chake Sahihu Muslim katika nambari 2263 min hadithi Abi Huraira, na hadithi hii inatoka kwa sahabiyul jalil Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Ni sahaba ambaye alipewa karama na kabuli ya kuweza kuzitambua hadithi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni miongoni mwa masahaba walioombewa dua na Mtume ili wawe mahafidhi, wawe mahufadhi wa hadithi. Sasa Abu Huraira anahadithia, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha iqtaraba zaman, kitakapokaribia kiyama, Lam takad ru'ya almu'min takdhib, ndoto ya mu'min haitosema urongo. Mu'min kila atakachokiota basi kitakuwa ni kweli. Kisha akasema Mtume, wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, na mkweli wao wa ndoto ni yule mkweli wao wa maneno, mkweli wao wa mazungumzo. Mara nyingi mtu ambaye mazungumzo yake ni ya kweli, basi hata ndoto zake huwa ni za kweli. Sasa na mu'min huwa hasemi urongo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa kusema idha iqtaraba zaman, kiyama kitakapokaribia, lam takad ru'ya almu'min takdhib, ndoto ya mu'min haitosema urongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mu'min ni mkweli, na mkweli wao wa ndoto asdaquhum hadithi, ni yule mwenye maneno ya kweli. Hadithi zote hizi mbili zinazungumzia umuhimu wa ndoto. Ikiwa hadithi mbili hizi zinatuelezea umuhimu wa ndoto, basi na sisi tuchukulie umuhimu kila tutakachokiota, tuelewe kwamba kina maana, na hasa kama ni ndoto nzuri inayotoka kwa mtu alokuwa mwema. Waqala Ibn al-Arabi, na akasema mwana wa chuoni Ibn al-Arabi rahimahullah, anasema qala ulamauna, wamesema wanawachuoni wetu, hiya haqqun wa bushra, ndoto ni jambo la kweli na ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittafaqat alaiha al-umamu, wameafikiana juu ya suala hilo la ndoto au juu ya masala hayo ya ndoto, min al-arabi wal ajami, miongoni mwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Yani ittafaqat alaiha al-umam, umeafikiana juu ya suala hilo umma, min al-arabi wal ajami, miongoni mwa Waarabu na wale wasiokuwa Waarabu. Wa wujidat haqiqatun, na likakutikanwa suala la ndoto kuwa ni jambo la kweli. Wa udrikat bitajriba, na likafahamika kwa majaribio. Kuna baadhi ya watu waliota na wakapewa tafsiri za ndoto na wakafuatilia zile tafsiri, ikaonekana ni kweli, yani tukio likaja kutokea kama vile walivyopewa tafsiri. Na mara nyingi ninapofika hapa huwa napenda kutolea kile kisa cha bwana mmoja anaitwa Ibn Auni Darabi. Huyu ni katika salafi salihin. Aliwahi kuotewa na bwana mmoja ya kwamba kuna jogoo amewika katika mlango wa nyumba yake. Huyu Ibn Auni Darabi alipoelezwa ndoto hii, alikwenda kuisimulia kwa mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirin. Akamwambia, shekhe, mimi nimeotewa na mtu kwamba jogoo mkubwa amekuja katika mlango wa nyumba yangu akawika, naomba unifasirie ndoto yangu hii. Muhammad ibn Sirin akamwambia, kama huyo aloota ni mkweli na ndoto yake itakuwa inasema kweli, latamutunna anta ba'da 34 yauma, wewe utakuja kufa baada ya siku 34. Yani ni tafsiri inayotisha. Imagine wewe ndio uloota, unakwenda kwa mtu unataka tafsiri, anakuambia wewe utakufa baada ya muda kadhaa. Ndivyo ilivyotokea kwa Ibn Auni Darabi. Anakwenda kwa Muhammad ibn Sirin, anasema fulani kaniotea jogoo mkubwa anawika kwenye mlango wa nyumba yangu. Muhammad ibn Sirin anamwambia latamutunna anta ba'da 34 yauma, utakufa wewe baada ya siku 34. Kwa sababu watu walikuwa wanaamini ndoto na wanaona kuwa ni sehemu ya utume. Kilichofanyika, huyu bwana akaanza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka hiyo siku aliopewa tafsiri ya ndoto. Zilipokamilika zile siku 34 akafa ghafla. Watu wakastaghrab, kumbe ndoto ni kadhia ya kweli. Huyu bwana kaambiwa atakufa baada ya siku 34 na kweli kafa, inakuwaje? Ikabidi wamfuate yule mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirin, wakamuuliza, wewe umetoa wapi hiyo tafsiri? Akawaambia, min hisabil jumali, nimetoa kutoka kwenye hesabu ya jumla. Kwa sababu jogoo kwa Kiarabu anaitwa dikun, ni dali na ye na kafu. Ukitazama dali inawakilisha 4, ukitazama ye inawakilisha 10, na ukitazama kafu inawakilisha 20. Ukizijumlisha hizi unapata 34. Na yule jogoo ndio malakul mauti, amekwenda kwa yule bwana baada ya siku 34 kwenda kuchukua roho yake. Hapo ndipo nilipopata fasiri ya ndoto. Lakini ingekuwa ni leo wangesema huyo alotafsiri ndio alomroga. Lakini watu walikuwa wanafahamu kwamba ndoto ni jambo la kweli, na ndio maana tunaambiwa wawujidat haqiqatun, ndoto imekutikanwa kuwa ni jambo la kweli, wa udrikati bitajriba, na likafahamika kwa majaribio, watu walipewa tafsiri na ikatokea kweli. Hata kwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattabi alipolala akaota kadokolewa na jogoo, akaenda kwa Asma binti Umaisi kutaka tafsiri ya ndoto. Asma binti Umaisi akamwambia, Sayaktuluka rajulu min alajami, utauliwa na mtu asiokuwa Mwarabu. Na kweli Umar ibn Khattabi alikuja akauliwa na Abu Lu'lu al-Majusi akiwa msikitini. Unaanza vipi kukanusha ndoto? Watu wote wameafikiana kwamba ndoto ni jambo la kweli, isipokuwa Mu'tazila. Mu'tazila ndio wanaopinga, na kule kupinga kwao huwa hakuafikiwi wala hakuzingatiwi. Fa idha thabata anna ar-ru'ya haqqu, ilipothibiti kuwa ndoto ni jambo la kweli, wa annaha juz'un minan nubuwa, na kwamba ndoto ni sehemu ya utume, fala yaliqu bikulli ahadin an yatakallama fiha bighairi ilmin, basi haifai kwa kila mmoja kuzungumza masala yanayogusa ndoto bila kuwa na ilmu. Haifai, sio kila mtu tu lazima atoe tafsiri ya ndoto, hapana. Kwa sababu elimu ni juz, kwa sababu ndoto juz'un minan nubuwa, ni sehemu ya utume. Ikiwa ni sehemu ya utume, fala yaliqu bikulli ahadin, haifai kwa kila mmoja an yatakallama fiha, azungumze kuhusiana na kadhia ya ndoto, bighairi ilmin, bila kuwa na elimu. Fahiya fatwa wa ilmu, basi ndoto ni fatwa na ni elimu. Na dalili ni tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Nabiyullah Yusuf alayhi salam aliposema, qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani, limekwisha malizika, limekwisha hukumiwa lile jambo ambalo nyinyi mulikuwa mkilitakia ufafanuzi. Tastaftiani, ufafanuzi, na fatwa ni ufafanuzi. Sasa ikiwa jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliita kuwa ni fatwa, sio kila mmoja ana ruhusa ya kutoa fatwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man afta bighairi ilmin, yeyote atakayetoa fatwa bila kuwa na elimu, faliyatabawa maq'adatahu minan nar, aandae makazi yake katika moto. Kwa hiyo ndoto ni fatwa, na kama ni fatwa basi itakikana katika kadhia hii wajiingize watu waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ibn Abdul Barri anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifia Yusufu ibn Yaqub, wa adda alayhi fima adda min an-ni'ami allati atahu, na akamuhesabia miongoni mwa zile neema alizompa. Na hapa nataka uwe makini, miongoni mwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Yusuf ibn Yaqubu na akamuhesabia, miongoni mwa hizo neema ni ndoto, ni kuwa na maarifa ya kutafsiri ndoto. Neema ya kwanza tamkini fil ardhi, akammakinisha katika ardhi. Wa taalimu ta'wili al-ahadithi, na akamfundisha undani wa mazungumzo, na wamekubaliana wanawachuoni wote ta'wilu al-ahadithi ta'wilu ru'ya, undani wa mazungumzo ni tafsiri za ndoto. Na Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa ni bingwa wa kufasiri ndoto. Tazama alivyowafasiria wale vijana wawili, mmoja atauawa na mwingine atatolewa gerezani, na ikawa kweli. Tazama alivyomfasiria mfalme ya kwamba nyinyi mtapata mazao miaka 7 mfululizo, lakini utakuja mwaka wa dhiki, na ikawa hivyo. Kwa hiyo ndoto si jambo la kupuuza. Kwa ndoto yoyote unayoiota, basi mfate mwana wa chuoni aliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akufasirie ndoto, na yeye pia atakupa ushauri na wewe utafuatilia ushauri huo. Tukomee hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tutakuja kuendeleza darasa yetu hii. Almuhimu kila mmoja ajitahidi sana basi kutufuatilia kupitia masafa ya ZVP online, atapata mengi yenye faida. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.